The beginning, we warn you. Video hii inatisha. Hivi ni wangapi wanaweza kutazama video hii mpaka mwisho? Kama upo basi like hapo chini ya video hii tukujue, na kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Kuna kijana mmoja ambaye ana YouTube channel yake inayojulikana kwa jina la Franklin 2112. Kijana huyo brother yake alimwambia kwamba katika makaburi ya miaka 90 kuna mauzauza ambayo huwa yanapenda kutokea, na ndipo kijana huyo kwa sababu ni mwindaji wa mizimu akaamua aende nyakati za usiku wa manane ili akaangalia kama kuna chochote atakachokinasa. Tazama alichokinasa, inatisha. Said. Angalia tena video hiyo vizuri kwa slow motion, halafu tuambie ni kiumbe gani. Kijana huyo ambaye alikuwa anarekodi tukio hili alisema kwamba yeye muda huo hakuweza kukiona kiumbe hicho, lakini pindi alipokwenda kuangalia video yake vizuri, ghafla akakutana na kiumbe hicho ambacho ilionekana ni kama kilikuwa kinakagua eneo hilo huku kikiwa kinatochi maeneo ya kifuani, na baada ya muda kikapotelea huko kusikojulikana. Kijana huyu anasema kwamba kwa muda huo yeye hakuweza kukiona. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba je, viumbe hivyo vinaonekana kwenye kamera lakini kwa macho ya kawaida havionekani, ama ni nini kinachoendelea kwenye video hii? Leave it to you. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na CCTV kamera kutokea huko China. Video hiyo ilimuonesha mfanyakazi mmoja ambaye alienda kuwahudumia watu ambao walikuwa hawaonekani kwenye kamera. Cha ajabu, baada ya muda, tazama ilivyokuwa, inatisha.
Kama unavyoona video hii ina trend sana mitandaoni ikimuonyesha mfanyakazi mmoja duka fulani huko Venezuela akifungua mlango na akionekana kama anakaribisha wateja, lakini wateja ambao hawaonekani. Na kamera ilivyokuwa inanasa inamuonyesha mfanyakazi huyu akichukua baadhi ya product na kuwaonyesha wateja hao, lakini wao kwenye kamera hawaonekani. Na watu ambao walikuwa wamekaa kwenye chumba cha kamera walipoona video hii na wakimwona mfanyakazi mwenzao akizungumza na watu wasioonekana, waliamua kwenda na kuona nini kitu wanachokiona kwenye kamera ni reality, yani kinaonekana kweli ndicho hicho. Ndipo waliposogea kwenda kuhakikisha, na walipomkuta mwanadada mwenzao na kuona kitu wakamgusa dada hapo hapo akadondoka chini, na wasijue nini kimemtokea au nini kilikuwa kinaendelea. Hapo mwanzo video ilipoanza, mlango ulijifungua wenyewe kama mlivyoona. Kwa hiyo hatujui au kilimpata nini au alikuwa anaongea na nani au ni ghost, hamna mtu aliyejua. Wewe unadhani alikuwa anaongea na nani au nini kilimtokea?
Did you see it? Je, kwa upande wako unaweza kutuambia binti huyo alikuwa anaongea na kina nani? Maana ukiangalia video hiyo vizuri utaona binti yule alienda ni kama alikuwa anawakaribisha watu hivi ambao walikuwa hawaonekani kwenye CCTV kamera, na kisha akawa anachukua baadhi ya bidhaa ili aweze kuwaonyesha watu hao. Lakini watu ambao walikuwa kwenye chumba cha CCTV kamera walipomwona binti yule alikuwa kama anaongea na watu ambao walikuwa hawaonekani kwenye kamera, wakaona watoke nje waende kuangalia, je, binti huyu anafanya nini? Je, watu hao anawaona kweli Ama ni kwenye CCTV kamera tu alikuwa haonekani. Ghafla mabinti wale walipofika na ndipo binti yule walipomgusa tu, cha ajabu binti yule akaanguka. Hatukujua ni nini binti yule alichokiona, kwa maana huenda walipomstua na ndipo viumbe wale wakapotea. Hatujajua ni nini kilichomkuta. Je, kwa upande wako unahisi ni nini kilichomfanya binti yule aanguke chini baada ya wafanyakazi wenzake kuweza kumstua? Je, binti yule aliona majini ama ni mizimu ama ni nini? We leave it to you. Stori zilianzia huko Romania. Kuna binti mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Mary alifariki mnamo mwaka 1776 na akazikwa pembezoni mwa kanisa moja linalopatikana huko Romania. Na ndipo kuna baadhi ya watu waliokuwa wanakuja nyakati za jioni katika kanisa hilo walikuwa wanasema kwamba walikuwa wakiona bembea katika kanisa hilo zilikuwa zinajisogeza zenyewe, yani zilikuwa zinajibembea zenyewe. Na kuna baadhi ya watu wanamfahamu Mary walisema kwamba aliona mzimu wa Mary katika eneo hilo. Tazama ilivyokuwa. Umeuona mzimu huo? Ukiangalia video hiyo utamwona kijana mmoja ambaye alikuwa yupo kwenye kaburi la binti yule Mary, lakini ukiangalia vizuri juu yake utaona kulikuwa kuna mzimu ambao ulikuwa unazunguka juu yake, lakini kijana huyo hakuweza kuona kitu hicho. Lakini kwenye kamera ilionyesha kivuli kama cha mzimu ambacho kilikuwa kinazunguka juu yake. So kwa upande wako unafikiri kamera hii ilifanikiwa kunasa mzimu wa Mary ama ni raw quality tu ya video ambayo ilisababisha kamera ile ilionyesha vile? Drop your comment. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na CCTV camera. Video hii ilionyesha kulikuwa kuna vijana ambao walikuwa wanaendelea na kazi katika ofisi hiyo. Ghafla vijana wale wakaanza kufanya mambo ya ajabu. Kiukweli hakuna mtu ambaye alitegemea kitu kile. Tazama ilivyokuwa. Did you see? Ni aina gani ya kucheza hii? Ama ni staili gani hii? Okay, ama kuna kitu ambacho hakipo sawa, ama tu walikuwa wanajifurahisha wafanyakazi hao, mabinti hao, baada ya kunaswa na CCTV kamera. Video hii ilipostiwa, kuna baadhi ya watu baada ya kuiona video hii walisema kwamba mabinti hao walikuwa wanajifurahisha tu, hakuna chochote kinachoendelea hapo, wala hakuna nguvu za kichawi zozote zinazoendelea hapo. Je, kwa upande wako unafikiri nini? We leave it to you. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na vijana ambao siku moja waliona waende kutembelea katika makaburi ya ndugu zao, na ndipo ilipofika nyakati za jioni, ghafla kijana mmoja akaanza kuona mambo ya ajabu, na ndipo alipochukua simu yake akaanza kurekodi tukio hilo. Tazama ilivyokuwa.
Jose wenye video ile ukiangalia vizuri utaona kama kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanajitokeza wakiwa wamevaa nguo nyeupe, na sio mtu mmoja bali walikuwa ni wengi sana. Kijana huyu anasema kwamba muda huo yeye aliona kulikuwa kama kuna mauzauza tu machache ambao alifanikiwa kuyaona kwa macho, na ndipo alipochukua simu yake, lakini pindi alipokuwa anarekodi alishangaa kuona viumbe vingi sana ambavyo alifanikiwa kuvinasa kwenye kamera, lakini kwa macho alikuwa hayaoni. So baada ya kurekodi hayo, kijana huyu alitoka haraka sana eneo hilo, maana kiukweli inatisha sana. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebanae, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama unaenjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.